Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu kabisa pendwa, leo tutazungumzia kuhusiana na annahyu an ta'dhibi alabdi wadabba walmar'a walwalad bighairi shar'iyyin au zaidi min qadri an qadri aladab. Tazungumzia makatazo ya kuadhibu mtu, kumwadhibu mtumwa au kumwadhibu mnyama au kumwadhibu mwanamke au kumwadhibu mtoto pasi na sheria au kumwadhibu zaidi ya kiasi cha kumtia adabu. Nitazungumzia kuhusiana makatazo ya kuadhibu mtu, kumwadhibu mtumwa au mnyama au kumwadhibu mwanamke au kumwadhibu mtoto zaidi ya kumtia adabu, ikawa sasa hao yamepita kwenda kuwa ni mateso. Hadithi iliyopokewa na Anas radhiallahu anhu annahu qal, kwa kwamba yeye amesema Anas kwamba naha Rasulullah saa sallam an tusbara albahaimu, amekataza Mtume saa sallam kuuliwa kwa sabra wanyama. Nini maana yake? Yani kuuliwa kwa kuteswa. Hapa maana yake wakasema mufassirun, wa maanahu an tuhbasa lilqatli, na maana yake ni kufungwa kwa sababu ya kuuliwa. Haitakiwi yani kufungwa mnyama akawa anauliwa kwa kuburuzwa. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hiyo imepokea Imam Bukhari katika nambari 2365 na Imam Muslim ameipokea kwa nambari katika kitabu chake kwa nambari 2242. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, amesema laana Allahu man ittakhadha shay'an fihi ruhu gharla, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kutengeneza kitu ambacho ndani yake kina roho akakitengeneza kuwa ni shabaha. Akawa kiasi kwamba ametengeneza manati yake, ametengeneza bunduki yake, ametengeneza upinde wake, ikawa yaani ni kwamba yeye anafanya shabaha kwa kitu ambacho ndani yake kina roho. Kufanya hivyo ni laana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa machache hayo, msisahau kusubscribe na kushare hapo chini ya video zetu, basi mtaona maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi mtabonyeza hapo na kwenye alama ya kengele ili muweze kupata video zetu mara pale zinapotumwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.